Mwanamke ni chombo ambacho ni cha kipekee sana, kimebeba sifa na utukufu wa Mungu katika uumbaji. Wewe binti unayenisikiliza, nataka nikuambie usikate tamaa. Inawezekana hapo ulipo unaona kama ndo mwisho wa maisha, lakini nataka nikuambie, labda umezalishwa umeachwa hapo, labda umepewa mimba umeshindwa kusoma, umeshindwa kuendelea na masomo, labda umedanganywa, umeumizwa kwenye mahusiano. Usijali, sio mwisho wa maisha, bado mambo mazuri yako mbele, maana Yesu anakupenda. Yesu alikuja kwa sababu ya wale ambao walikuwa wamepotea na kuharibikiwa, ndio Yesu aliowajia. Kwa hiyo wewe ulioko mahali hapo unayeniangalia, unayejiona wewe maisha yako yameisha, ndio Yesu amekujia. Kipindi hiki kinakuhusu. Na kipindi kinachokuja nitakuelekeza vizuri namna gani ya kujenga msingi ulioharibika, hata wale ambao walikuwa wameharibika. Na wewe ambaye bado una neema ya Mungu hujaharibika, namna gani usimame ili kujilinda, ili uweze kuwa mke mzuri, uweze kuwa mtu mzuri mwenye jina. Kwa sababu kumbuka neno la Mungu linasema wanawake ni jeshi kubwa. Kwa hiyo wewe ni jeshi la Bwana. Nitakufundisha jinsi ya kubeba silaha ili usimame kama jeshi, ukapigane vita yako na kufanya na wengine waweze kuokolewa na kupenda. Tuonane kipindi kinachokuja.